Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Kezia Njeri, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Naishi kwa Yesu na nadumu kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mawili matatu nitaongea juu ya Njeri. Mimi ni mama mzee. Mimi ni mama mzee. Na mambo ya Njeri kweli Njoroge ameongea. Na hiyo ni shinda imetukumba sana hapa juu ya bangi. Na inatuumiza sisi wa mama. Mimi ni wajukuu na watoto wangu wanavuta. Na ni kweli wenye wanauza tunawajua. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba tuna uchungu. Na uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Bwana apewe sifa. Na si ndio mnasema? Kwa hivyo tungefurahi sana juu hata tukiambia wenye wako hii kijiji wanasemanga hiyo maneno sio yao. Kwa hivyo wazee wa kijiji hata watu na wastaki kwa sababu hawashughuliki na hiyo maneno. Tena hapa katika hii kijiji yetu ama hapa kambi hii yetu kuna mama wengine wamekuwa wakikunywa pombe, wanakuja kututukana na kutoa nguo, wanaonyesha watoto uchi. Hiyo yote tumekataa katika jina la Yesu. Juzi walikuja mimi mmoja akanitusi. Na vile niliuliza chifu akaniambia tumchape. Tulimchapa. Na vile tulimchapa akarudi akatutusi tena. Akatuuliza kama tumeona huko nyuma. Hiyo ni maneno mazuri. Alisema atakuwa akikunywa pombe na akuja kututusi. Mimi akaniita umbwa na maneno mengi siwezi kuongea hapa. Mengi watu wa kijiji akina Njoroge mnajua vile huyo mama anatutusi. Kwa hivyo na kuna backup wake. Kwa hivyo mwanamke akikunywa pombe tunataka tukatazwe katika hii kijiji yetu. Ade hatutaki pombe ya wanawake katika hii kambi. Kwa hivyo tuna uchungu mwingi. Njeri ameuawa juu ya pombe na bangi. Hiyo vitu mbili. Na Njeri tangu nimjue, niko na more than 30 years tangu nimjue. Kwa hivyo sijajua maneno mabaya ya Njeri. Kwa hivyo ndio nisikia uchungu kwa matumbo yangu, kwa sababu Njeri ni kama mtoto wangu. Kwa hivyo nina uchungu mwingi na hata wazazi wengi. Na ninajua watu kadhaa walishikwa na pressure waliposikia Njeri ameuawa. Na mtu wakaenda wakalala na kunywa madawa ya pressure. Ninauliza, je, mtataka tukue na pressure mpaka lini? Wenye wanakunywa pombe, wanaweka maneno kama hii ya kuua Njeri na wengine. Mnataka tuwe na pressure mpaka siku gani? Tumekataa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunakutupa MCA wetu. Maneno ya bangi hapa tutaki, na maneno ya pombe wenye wanakuja mtu akunywe pombe na aende kwake akalale. Bwana abariki.
Asante sana.
Rĩtwa mwakwa njĩtagwo Michael Njoroge wa Mwaũra. Itũra rĩrĩ ritũ nĩrĩo rĩtagwo Kĩanda ama itũra ya Kianugu. Mimi nasimama hapa ndiye chairman wa hii itũra inaitwa Kianugu Kianda. Ya kwanza ni kupea watu wote shukran kwa vyenye mlipata hii maneno chafu na mkiyumiria wega. Watu wengine wako area, wengine 4, mwenye ako ndani hakuwa peke yake, walikuwa wanne. Sawa sawa, walikuwa wanne, si ndio hiyo? So tuwe wapole, tusiwe na fujo mingi juu maneno iko na serikali, na vyenye tumeikalia chini tunajua haki ya Njeri itapatikana, si ndio hiyo? Nataka niombe watu ya hii tora yetu, tafadhalini. Si tunajua wenye wanauza bangi, si tunajua kabisa. Leo natangaza hivi, hata serikali ikiwa huyu mtu anaitwa Karanja, nimeona hapa, tukubaliane leo, enda na Karanja yako, hamtutaki hapa. Tunasikia leo Karanja ahame itora, juu sitaki kuona yeye na watu na wale vijana wengine. Leo baba yako kwenye unakuaga, enda na Karanja yako, sawa sawa. Juu hata Njeri ndiye alikuwa anapikia yeye, atapikiwa na nani? So beba kijana yako, safiri na yeye leo. Hata kama hauna transport, tuko na pesa kwa mifuko, tunakupea, beba hiyo kijana yako, si ni sawa? So nataka nimalizie hapo juu ya muda. Asanteni kabisa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Naselian Beatrice Thuo. Naselian Beatrice Thuo ama Wamaitha. Mi ni kabila ya Masai, babangu ni Mmasai. Watu wasiuliza ni nini naleta majina ingine hapa. Bwana asifiwe. Kwanza ni kushukuru Baba Ruth ama Njoroge kwa kazi njema ambayo ulishukuria na ukaanza na kukibishana nayo. Kuwa mfupi si shida, kuwa mrefu si shida. Nasa kuwa mrefu kama mimi lakini akili hakuna. Nasa kuwa mnono mkubwa tunakuona lakini vita uwezi. Lakini I thank Njoroge kwa vile umeendelesha hii jambo. Nataka kuongea tu kidogo mheshimiwa. Siku hiyo Njeri alikuja kuuliwa, tulikuwa naye pale maombolezi kwa mwalimu wangu William Kinuthia. Na nikamuuliza Dufia. Kaniambia Dufia iko na huyu ako mbele yako, akaniwekea. Kutoka hapo Njeri akasema akuje achukue kabuti na tochi ndio arudi huko aoshe vyombo. Njeri hakuweza kurudi. Na hatukujua siku hiyo Njeri ameuawa siku hiyo. Wakati tulimaliza mazishi huko, tukiwa nyumbani ndio msichana wangu akanipigia, my daughter. Kaniuliza, "Mom, umefika nyumbani?" Nikamwambia ndio. Akaniuliza, "Mom, uko kwa nyumba?" Nikasema ndio. Nikashindwa ni kwa nini Wanjiku ananiuliza maswali. Kaniuliza, "Mom, uko ndani ya nyumba?" Nikamwambia ndio. Kama sijamuuliza ni nini ananiuliza maswali. Akaniuliza, "Umesikia?" Nikamwambia sijasikia. Akaniambia Njeri ameuawa leo hii jioni. Hata hakuwa ameelewa aliuliwa jana. Nilishikwa na mstuko. Wacha niwaambie watu wa Mungu, nilikuwa nimesimama mbele ya Mungu. Nimepoteza wazazi wangu. Nimepoteza ndugu wangu wapendwa. Nimepoteza baba yangu mkwe, alikuwa ananipenda kama mtoto yake. Lakini vile nilisikia wakati wa Njeri, sijawahi sikia. Nimepoteza bwana wangu mpendwa. Vile nilisikia wakati wa Njeri, hata bwana wangu wakati aliaga, sikusikia. Juu nilianza kuendesha papo hapo. Papo hapo. Kabisa, kuendesha kabisa, na si kwa kujifanya. Wacha niwaambie watu wa Mungu. Hapa tuko na kilio, tuko na majonzi kwa sababu ya huyu msichana, ya huyu mama. Ni mama ambao nilihesabu miaka nikaona nimemwacha na miaka karibu 6. Juu wako na 60 years. Ni mzee. Na wakati tulishikwa na hayo machungu, mkiona watu wa media tukipiga duru pale, tukisema tunataka haki yetu, tukisema mambo ambayo yote wamama wameropoka pale, nikiwa mmoja. Mkisikia vile tulikuwa tumesema hatutaki bangi. Ni pengine hawa watu walimuua walikuja kutafuta bangi. Ukweli wa mambo hawakukuta huyu kijana wa huyu mama. Na tunajua anaendaga sana sana kutafuta bangi Banita, hakulala mahali hapa. Labda wakati walikuja wakakuta Njeri Karanja hayuko hapa, ndio alipata a good opportunity ya kumuua Njeri. Kama si bangi, mheshimiwa, labda Mungu angechukua Njeri kwa njia nyingine. Si bangi, labda shule yetu Mweigia tungekuaga na yeye. Lakini watoto wetu wote wa Mweigia wengi wao wamepotelea hapa wakinunua bangi. Principal mwenye ako huko ako na ushahidi bangi inauzwa hapa. Na wakati wa mkutano alikuwa ameita, alielezea wazazi vizuri vile watoto wananunua bangi hapa. Tuseme nini? Si tuseme bangi ishe mahali hapa. Watu wa Mungu, washeni waambie, jana mchungaji huku kwa tulishikana mikono na tukasunguka hii nyumba, tukaelekezwa na mzee wa kanisa la SDA. Akatuambia tushikane mikono tusunguke hii nyumba, na tuliomba.
Tuliomba na tukaitisha uwepo wa Mungu mahali hapa. Acha niwaambie watu wa Mungu, wamama tunasikia uchungu, hata na wazee wanasikia uchungu. Kwa hii kijiji yetu tunaita Kianda, kwa hii kijiji yetu tunaita Kianda, Njeri alikuwa anajitolea mhanga. Njeri hakukuwa na chochote ya kupeleka, hakukuwa na pesa ya kupeleka, hakukuwa na nini ya kupeleka. Lakini Njeri alikuwa anajitolea kuosha vyombo. Wengine wa mama wote kwa kijiji tulikuwa tunaondoka tunaasha Njeri mahali pale kuna kazi, anamalizia kazi ya kuosha vyombo. Washeni waambie waombezi, ukiwa ni wa Catholic, imaanishi Catholic hawaokoki, haimaanishi Catholic hawaombi, haimaanishi AIC ndio tunajua kuomba, haimaanishi CFF ndio tunajua kuomba. Waombezi tushikane mikono, waombezi tupige magoti mbele ya Mungu, tuitane juu, na ndio Mungu aweze kujidhihirisha mahali hapa. Wakati Njeri alikuwa AIC, kwa sababu mimi ni AIC, alikuwa anajitolea. Wa CFF, washeni waambie kama kuna mtu anajua kufanya kazi ya Mungu na kumbariki wachungaji na kutii mafuta, ni huwa amelala hapa. Na mimi naomba kwa hii kijiji yetu Mungu atupee mtu mwingine kama Njeri, wa kushikilia boma za watu, wa kushikilia kazi ya Mungu hata kama huna kitu, na Mungu atakubariki. Ningeomba tuwe na uhaki wa hii kijiji. Kama sijakaa chini MC, washa niseme kitu ya mwisho. Najua masaa inaenda. Siku ya kuni ni ya kuni, siku ya kupanda, washa kuonyesha juu, washa mvua inyeshe ni ya Mungu na sisi ni wake. Ile kitu ningesema MCA wetu wa mahali hapa, ujue hatuna wazee wa nyumba kumi. Hatuna wazee wa nyumba kumi. Washa nitangaze mchana wa jua, ndio tukikutana pale kambi wasiseme ati nilipeleka muhahe na ni mushene. Hata kama watasema ni sawa, hawatanitoa pale kwangu. MCA wetu wa area number 2, chief wetu hatumuoni, na nasema hivyo nikisimama mbele ya Mungu, hatumuoni. Kwa hivyo area yetu hatuna serikali, in short. MCA, kwa sababu ni wewe uko hapa na tunakuheshimu, jaribu uwezalo, police post yetu pale irudishwe na tuletee maskari pale, kwa sababu kama ingekuwa pale tukibia mahali pale, labda hawa watu hawangepata mahali ya kupotelea. Ningeomba tu ombi nikinyenyekea, tujaribie tu mheshimiwa, tujaribie tu na utabarikiwa. Thank you.
Mpigie makofi.
Mũrĩega inyuothe? Ĩĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndakorirwo nĩ mũthuri wa Shamasisi Eroda, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, haha haku kĩrĩma igũrũ rĩ, kuna watu wanalala hapo na wako na sufuria na blanketi na marenge na mafuta ya kuku na ujihasama
Manyoya.
hii manyoya ya kuku na ujihasari. Sasa ukisikia mtu akigonga hapa usiku usitoke. Nikauliza mzee wa jiji ni mgonjwa, nitaambia nani? Nikaenda nikaona chief, nikamwambia hiyo maneno, akaniambia enda mpaka hapo uchunguze, utaniambia. Haya, sasa nikaona sitasaidika. Mzee wako na ploti hapa hapa hapo barabara. Jumanne hiyo hiyo Njeri alinyongwa, nikamwambia vile niliambiwa, na nikamwambia wewe, ninakutuma kwa wazee wa jiji, mimi najua hiyo mgonjwa tu. Na sasa nataka wazee wa jiji waamuke, tuwaone tukitoka hapa, wale tunapelekea mahitaji yetu, na kama ni wazee wakongwe tuamue wengine, tuwachague wale wadogo, wale wanasikia na masikio mbili. Bwana Yesu asifiwe. Jina yangu naitwa Anna Wambui Wachira, Na mimi niko peke yangu nyumbani, na hao watu wanikikuta, ni kama wananyoga mimi kama Njeri. Kwa hivyo tuone mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ingine, Njeri hakukuwa na kashiringi na alinyongwa bila kashiringi. Kuna wamama wengine wako na kashiringi na si mimi, na ako peke yake, si watanyongwa usiku? Atanyongwa. Tuone mbele. Bwana Yesu asifiwe. Niko na uchungu. Njeri alikufa bure, hana kitu.
Asante, mpigie makofi.
Hamjambo. On kama. Oh, haiongei. Oh. Hamjambo. Mimi kwa majina ni John Mwangi Macharia, mwakilishi wa mbunge wa Rongai ambaye ni Bwana Chebor. Niseme hakuweza kuwa pamoja nasi siku ya leo kwa sababu ako bunge na anakuja leo jioni. Jana nilikuwa hapa kumwakilisha, mliniona Pastor John, tulikuwa na wewe hapa na on hii haifanyi kazi. So nikakuja niseme amekuwa akifanya kazi na DCIO Rongai na OCS. Mheshimiwa Chebor amekuwa akiongea na DCIO Rongai na OCS kuhakikisha huyu mtu mwenye alishikwa amechukuliwa hatua kulingana na sheria na atahukumiwa, na pia kama kuna wengine ambao walishiriki pia watashi. So amesema anafuata hiyo kwa sana na atahakikisha sheria imetumika. So niseme hiyo ni kitendo baya sana, na niseme hapa kwetu tuko na shida kwa sababu vijana wengi wamejiingisha katika uvutaji wa bangi. Karanja mimi namjua vizuri, amekuwa akiuza bangi. Wale wengine wamekuwa akienda pale upande ya Sigito kwa huyu mzee alikuwa anaitwa Urobi, ingawa Mungu amempumzisha, alipumzika kama 2 weeks ago. Bangi zilikuwa zinaendewa hapa ama huko, na niseme sijui tutafanya namna gani kwa sababu hawa vijana wamekuwa wengi. Ningeomba MCA na Mheshimiwa Chebor, Madam Kamuren, muhakikishe ya kwamba mumefanya kazi karibu na serikali. Hawa watu wote wanavuta bangi, wale wanauza wote washikwe, kwa sababu hii mambo ni wale wavutaji wa bangi. So sitaongea mengi, niseme asanteni na Mungu awabariki. Yeah.
Bwana asifiwe tena. Emotions sasa ziliisha kwa sababu mheshimiwa wetu alifanya jambo ya maana na akatuambia kwamba status venye iko, na pia Njoroge akatuhakikishia ya kwamba mambo iko na serikali. Na before niongee, ningependa tu kuambia my fellow Masai, hata mimi babu yangu ni Mmasai, shosho yangu ni Mmasai, niseme ya kwamba kabisa tuko na chief. Ukweli tuko na chief. Hii janga isikuwe ya kwamba tutaharibu mambo yetu. Mnajua kabisa hapa hakuna pombe ingine yenye huwa inauzwa, na tunajua kwamba chifu wetu wenyewe anajaribu. Chenye hatuna, shida yenye tuko nayo, tafadhali wazazi, nyinyi mnajua kwamba mtoto wangu namba 2 huwa anakunywa pombe, anavuta bangi. Mtoto wangu namba 1 huwa anavuta bangi. Umewahi pelekea chief hiyo jina yake? Ndio ya kwamba at least tuanze kutatua hii mambo yote tutaanza kutatua kutoka jikoni, especially sisi wa mama. Kama tunataka hii mambo ya bangi kabisa iishe, please tuweke hii mambo ikue wazi. Na ni vizuri kwa sababu tumeona Baba Karanja, najua leo mtasafiri na kijana yako. Kwa hivyo hiyo ni kitu kwanza itakuwa moja sana ya maana, kwa sababu tunajua kwamba hii mambo haingefanyika kama Karanja hangekuwa hapa. Hii mambo yote yenye imefanyika, hata wamama walikuwa wamesema hii kanyumba tunaweza acha tu, tumeweka mabati vizuri, kwa sababu tukiacha hapa hii mabati itaenda. Kwa hivyo afadhali hii mabati iwekwe tu vizuri. Juu Njeri ameenda na hakuna watu wengine wataishi wapi hapa. Karanja atakuwa ameenda Nyakinyua ama wapi.
So ndio hiyo story ishe hapo. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, tunajua kwamba na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, mimi chenye ningependa kuongea ni mambo ya kushukuru watu wa Arutani kabisa. Wakati hii nduru ilipopigwa, watoto wenu wa awa walichukua hii jambo na wamelitilia maanani sana. Watu wa Nyandarua, wakati mlisikia venye mambo imefanyika, tunajua kwamba mambo yenye imefanyika hapa, watu wameingia kwa mifuko na wametoa pesa zao ili kugharimia hii jambo. Lakini tunajua kwamba kwa sababu Mungu wetu yuko, haki itatendeka. Maybe this was just a sacrifice. Na hatutaki sacrifice ingine. Tunajua kwamba watoto wamekuwa wakikimbishwa hapa. Watoto wakitoka shule tunasikia ati kuna watu wanawakimbisha hapa. Najua kwamba kuna mtu wa serikali mwingine hapa ambaye ni madam. Na tunajua kwamba madam huwa unafanya kazi ya maana sana kwa mambo kama hii. Amejitokeza kutoka Nakuru na amekuja. Na vile tunaitisha haki, madam atafanya nini? Ataongea, Madam Kamuren. Na tunajua kwamba hii mambo ya Njeri, tafadhali msiache tukimzika pale, hiyo story iishe. Kwa sababu ikiisha watoto wetu hawana amani. Nimesikia mpaka shule yetu ya maana sana tumejenga na pesa nyingi sana hapa, imeanza hiyo ni jina mbaya. Wakati tumetaja kwamba ati Muhegia ni bangi, wewe unaweza peleka mtoto wako huko? Si shule inaenda kuisha? Kwani ni roho yupi huyo ambaye alikuja hapa pastors, ya kwamba hapa imekuwa mazishi ya development. Tumeona mashule yetu hapa imejengwa na pesa nyingi, iko ya Reverend pale, iko Mzalendo hapo, hiyo ni Muhegia sasa imetajwa kwamba ni deni ya bangi, iko ingine ya Komo huko. Kwani hapa kwetu iko Arutani Girls? Yani hapa kwetu wakati watu wengine wanaendelea, ithuĩ mũtirona ũcio nĩ roho mũru, ũcio nĩ roho mũru wĩ gũkũ, na no nginya ithuothe tũ declare roho ũcio mũru wa kũragaga cioneki citũ. Ũranyitire development citũ iria ciĩkĩtwo gũkũ cia macukuru, andũ makaigithia na mbeca nyingĩ, gũgatuĩka gũkũ nĩ gwathira. Rĩu rũnyitĩte rũciaro rwitũ, rũciaro rwitũ nĩ gũthira rũrathira. Atĩ ciana ciranyua bangi, atĩ ciendagĩrio nĩ Karanja bangi tondũ nĩwe ũkĩendagia, hatikĩrĩ kwarĩrĩria. Atĩ cienda bangi ĩtuĩke atĩ gũkũ nĩ kwĩrĩrehagwo nĩgetha yenderio ciana citũ. Ũcio nĩ roho ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhũrana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na atungatĩri wĩra ũrĩa tũrenda kũmũhe thĩinĩ wa area ĩno itũ nĩ mũkũme roho ũcio, na tondũ nĩ tũiguire mũtungatĩri nĩ augire Ngai nĩ amũiguaga, twĩtĩkĩtie atĩ ũmũthĩ Ngai nĩ egũkũigua na ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka wa gũthira. Na tondũ ũyũ ararĩ ndungata, no ũkorwo nĩkĩo aratuĩkire kagondu ka igongona na nĩgetha akũre itũra rĩrĩ. Mungu awabariki kabisa. Poleni, nimeongea Kikuyu kidogo, lakini najua Morogo umesikia. Asanti sana. Mungu awabariki. Tuendelee kukaa na amani, tuendelee kutii viongozi wetu, tuendelee mambo ya development, tuendelee kufanya nini? Kuembrace. Mkisikia kwamba kuna barabara inakuja, tunaikaribisha. Shule inakuja, tunafanya nini? Sisi hatuna siasa, hii area yetu haina siasa hata moja. Mwanasiasa ni mimi tu na niliacha. Saa hii mimi ni mkulima.
Ukusema ni rehe bangi. Eh? Ati baba
Bangi ndatigire kwendia.
watigire rĩ? Watigire rĩ?
Ndigire kwendia kuma mami akua. Ndakwĩrwo o mami rũciũ kĩroko rĩa mbere akĩiya thaburia
Kana ahunjia ngwĩciragia atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ itangĩmũhe punishment kiumia agathiĩ kanitha ĩrĩa ekwenda auge nĩ ekũhonoka.
kũraga. Aca ndakwaria, aca ndakwaria,
Atakĩrĩ na bangi ndĩrenda akorwo aruta bangi.
ndakwaria o mami na gwathire.
Uga uga
Hello, gwathire ũũ rĩthi ũcio okire haha, okire haha, ũcio okire mami hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ kuo, okire
uga. Warĩ kwendia kũ?
ndarĩ kũra gĩbandĩ, gĩbandĩ kĩmũthee, gĩbandĩ kĩmũthee tigo
Baba wanyu nĩ ũmũĩ?
ũcio ndĩmũĩ kamwana oke rithagia anini andũ ũtagaĩra kũrĩa kwa mici na kwĩna mbui wa kũrĩithia. Rĩrĩa mbere okire gũkũ mũciĩ akĩiya thaburia, akĩmwĩra ekũmũraga, mami amwĩrire ekũmũraga hĩndĩ ĩyo. Mami na akĩnjĩra.
Asante.
Nyita. Aria.
Aira kĩrĩa thaburia ya mami ndĩmũĩ ũcio ndĩmũĩ. Bangi atige kũrĩ bangi niĩ bangi niĩ ndendagia ndatigire ndirĩ
We aria wega Karanja.
ũyũ nĩ anjũĩ ca ndatigire kwendia ndatigire kwendia
Ndwendagia? Tathikĩrĩriai ũrĩa arauga. Tathikĩrĩriai ũrĩa arauga. Atĩ nĩ atigire. Watigire rĩ?
kuma thĩna woneka
Mũthenya ũrĩkũ? Oh, aratigire o rĩu mathĩna woneka.
wa mami.
Rekei tũgĩ ũgĩragĩrwo kũ? Ũgĩragĩrwo kũ?
Nĩ mũndũ ũngĩ wandehagĩra
Waku?
wa kuma Barita
Uga rĩu nĩ wahe.
Uga kũrĩa ũraruta, gweta kũrĩa, gweta rĩtwa ndũkamake.
Gweta. Uga. Ndĩragĩra kũna na nĩ ng'ania ũrĩa nyendagĩria.
nĩ ng'ania nyendagĩria Barita etagwo Mwasi.
Mwĩte rĩtwa. Atĩ etagwo Mwasi. Rĩu ndĩrakũrehera.
Aca ndatigire kuma thĩna woneka wa mami.
Era wang'ati ndũkahũrwo. Asante. Omba. Rĩu rekei tũne atungatĩri nĩgetha matwĩre ũrĩa tũgwĩka.
Bwana Yesu asifiwe.
To ithuĩ nyitanĩria
Mwathani agocwo. He kĩndũ tũtangĩka, tũtingĩ judge mũndũ, na mũndũ aumbũraga na kanua gake akauga niĩ nĩ ndahonoka na nĩ ndatiga. Gĩko ta gĩkĩ rĩ, ũguo arauga rĩrĩa gĩekĩkire, wakati ilitendeka ndio mimi niliachana na bangi. Inaweza kuwa hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu hakuna mtu hata moja anaweza ona mamake amekufa anyamaze. Mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa natembea bila viatu. Nishaitembea bila viatu na niliokoka, na watu hawakuwa naona kama naweza okoka. Huyu kijana labda ni mtumishi wa Mungu, labda ndio maana gharama hii yote imetendeka. Mungu akitaka kupindua mtoto wake moja, akiwa amemalizana na huyu na amemkubali, anaweza fanya jambo litendeke ili mtoto wake naye aokoke. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo tunastahili kuangalia, usijaji hata wewe labda si mzuri, na utakuja kuona wewe hata wewe labda ni mbaya kuliko wale waliuana. Kwa sababu hili jambo wale watu waliua huyu mtu, usidhani wameanzisha saa hii, wameanzisha bali, na nikikuja kuhubiri utaiona. Kwa hivyo ni vyema saa hii tuache kuhukumu mtu. Kama amesema na mdomo wake na Mungu kumsukumia, sisi kazi yetu ni kumpatiana kwa Baba. Mungu amshughulikie na amtendee makubwa. Baadaye tumuombee adumishe. Sisi zote tumefika pahali tuko, tumeombewa na watu wengine tukadumishwa. Tungerudi nyuma na turudi kwa pombe. Dhambi inakuwa na furaha sana. Ni ukweli ama ni uongo? Karanja, wetwo Karanja. Ni watindĩkĩrĩrio nĩ andũ ũhonoke kana nĩ ũrenda kũhonoka?
Enda kũhonoka niĩ
We,
gũtindĩkĩrĩrio hatirĩ hatirĩ
gũtirĩ kabangi kena hau thutha?
Ona gaku kanini.
ona gakwa ndirĩ ona kanini.
Haya, rĩu
Nakĩrĩ nakĩo niĩ kĩraikũ kĩraikũ tu
Kĩha kĩraikũ.
ndũkĩrute ciothe.
kĩa mũhuko kĩa mũhuko
Nĩ njũĩte ingĩikia haha ikoragwo itukanĩtio.
Ruta indo iria ĩnacio kĩraikũ.
kĩraikũ tu
Nĩ ũkũiguĩrwo tha nĩ Ngai.
Nĩ ũkũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Te ciothe. Ai, ndũrute nginya thigara ndũrute gũkũ.
ĩno ngũbia ĩno
Ruta kĩraikũ kĩrĩa ĩnakĩo.
ĩnjire mũhuko rĩngĩ.
Ndũgakorwo ũmĩigĩte mũciĩ.
Aca ndirĩ ndirĩ kwaria ma ũyũ nĩguo nĩ anjũĩ ma ndirĩ
Hey. Simameni juu tupokee huyu kwa Mungu.
Rũgamai.
kwaria ma. Ĩno nĩ rendi yakwa ya thĩiniĩ no mũbuto. Aruta basi ruta basi arute.
Auga tũrute, rekei
Ruta ĩni.
rekei twĩtĩkie arauga tondũ tũkũruta na tũite na amĩgĩre rũciũ athiĩ.
Simameni juu tukomboe huyu mto.
Ũguo tũkwĩhoka Ngai.
Kwani unafunga?
Ũguo ona gũita nĩ tũitaga thigara na angĩ magathiĩ nduka-inĩ kũgũra. Koguo ongorwo ĩho kana ongorwo ndĩrĩ ho, angĩenda rũciũ kũnyua no rĩu tũkuoya Ngai ndakananyue na ndakanendie katika jina la Yesu.
Stima zimeisha. Naongea hii. Elekezeni mikono hapa. Karanja iko ya moko iguru. Heri. Sema Bwana Yesu, nihurumie, unisamehe na unitakaze.
Bwana Yesu nihurumie, nisamehe, unitakase, unikubali.
Unikubali. Nimetenda mengi mpaka mamangu akafa.
Tena mengi mpaka mamangu akafa.
Nihurumie.
Nihurumie.
Nimeharibu watoto wenyewe wengi na bangi, lakini leo hii mbele ya watu wengi wamekuja kwa sababu ya mamangu, nimekiri dhambi zangu zote.
Nimeharibu watoto wenyewe wengi na bangi. Leo mbele watu wengi nimekuja mamangu nimekiri zote.
Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, ukaniandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Jina Jina langu kitabu cha kuzimu, kaniandike kitabu cha uzima wa milele.
Baba Mungu mwema, ninakushukuru, sema ni asante kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Baba Mungu wa rehema, ninakuomba tu Baba Mungu mwaminifu, wewe ndiye huokoa na wewe ndiye hutenda mambo makubwa Mwokozi. Mtoto wako alikufa, akateswa, akasulubiwa, akadhihakiwa kwa ajili ya wenye dhambi. Baba Mungu wa rehema, kuna siku moja Yesu Kristo uliletewa mtu alikuwa msharati mama. Akaja Baba Mungu wa rehema na akazingiziwa kukufa. Lakini Baba Mungu wa rehema, baada ya kumuona ulimhurumia na ukamsamehe Baba Mungu wa rehema, na ukauliza yeyote hajaitenda dhambi, Baba Mungu wa rehema, awe wa kwanza kumtandika. Nami ninatangaza mbele ya watu saa hii, Baba Mungu wa rehema, Karanja ni mmoja wa wao
Oh, katika jina la Yesu.
uliyemkufia Mwokozi Yesu Kristo.
Amen.
Uliteswa msalabani kwa sababu ya huyu Mwokozi. Baba, ninakuomba vile amekiri mbele ya watu, Baba Mungu wa rehema, katika mazishi ya mamake, Baba ninakuomba ukamkubali, na kuanzia saa hii Baba Mungu wa rehema ukamuokoa. Baba, ukamsamehe dhambi zote zile ametenda. Mungu wa rehema, wewe ndiye husamehe Mwokozi na wewe ndiye huinua Jehova. Huyu Baba mbadilishe na umfanye kuwa mtumishi wako, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Baba, nasema ni asante, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Pokea uponyaji.
Amen.
Amen, asante.
Tunaendelea vizuri. Waero wa Karanja. Eh? Karanja nĩ baba guo, nĩ mwana waku? Eh. Nĩ mwana tarĩ maheni tarora andũ ũguo. Ithuĩ tuona nĩwe. Ine. Asante sana, keti chini na ukisikia vizuri, kama utaenda na mtoto ni sawa, kama atabaki tuone kama amebadilika ni sawa.
Niangalie. Ninaambiwa ai. Okay, mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimeambiwa niangalie pande hii. Pengine nashukuru wakati huu nimepewa nafasi ili niseme jambo kwa nyinyi. Pengine wengine hawanijui, lakini mimi ni mwenyezi wa hapa. Kwa majina naitwa William Steven Kinuthia, na kwangu ni hapa KFA, ng'ambo ile ingine mnaonaga manyumba pande ile. Kwa hiyo ng'ambo mimi ndiye bamba ya hawa. Sasa nimekuja hapa kushirikiana na nyinyi kwa vile mnafanya. Mimi nilikuwa senior chief, na tena nimekuwa mwalimu, na haya mambo yote mnazungumzwa, inazungumzwa wakati mimi nilikuwa senior chief, na sasa ni kama miaka 50 years na inazungumzwa. Viongozi wakisimama wanazungumza hali ya pombe, wanazungumza hali ya bangi. Hii jambo kuzungumziwa itaisha lini? Na watoto wetu wanaendelea kukufa. Mimi siko hapo. Nimesimama kutoa shukrani na kusema ni asanti sana wale walinishikilia, sababu juzi on Friday nilikuwa nimeaga my wife na tukamzika. Nasema ni asanti sana watu wa pande hii, watu wa Solai, sababu walinishikilia sana. Hata mimi sikuwa nafikiria kunaweza kuwa namna hiyo. Kwa hivyo namshukuru na washukuru nyinyi nyote. Tena mimi nimekuja hapa tena tu vijana wataenda huko alafu kufanya nini? Si unakuwa na uoga. Hii uoga ningesema sababu nimeona na kama una uoga na uone pombe inaendelea hapa, bangi inaendelea hapa, badala ya ku announce, sababu kia watu pengine wazee pale, mzee ataenda aseme mimi tuliambiwa na mtu fulani, alafu Unakuwa na uoga hapo. Ile njia tunaweza kufanya, sisi tunaenda kanisa kila wote. Nani aende kanisa hapa? Wote ni Wakristo. Wakristo sisi wote ndio tunakubalia hii mambo iendelee. Kwa njia gani? Ona uwezi utasema sikuwa niendelee kusema vile tunaweza kumaliza, lakini kupitia kwa hawa wachungaji na sisi Wakristo tunaweza kurekebisha hii mambo yote, na tusaidie serikali na tusaidie watu wote kuimaliza. Bila hiyo hii kitu itakuwa ni shinda. Kama sikuwa niongea habari ya hiyo.